Siku ya tarehe 20 walipatwa na ajali ya gari wakiwa wakitoka Arusha kuja huku Mbeya, na ikasababisha vifo vyao yeye pamoja na mke wake. Kwa hiyo sisi kama familia tulipopata taarifa hizo, kwanza kabisa taarifa zilitupata tukiwa katika majonzi ya kumsindikiza mpendwa wetu, mtoto wa kaka yetu ambaye alifariki siku ya Jumatatu tarehe 19, na yeye alikuja kwa ajili ya msiba kuja kumsindikiza huyo mtoto wake. Tukiwa katika maandalizi ya kwenda mazikoni, basi ghafla majira ya saa 7 tukapata taarifa za kushtua kwa kweli kuwa ndugu yetu ambaye alikuwa anakuja kwa ajili ya kuja kumsindikiza mtoto wake wamepatwa na ajali ambayo imesababisha vifo vya yeye pamoja na mke wake ambaye ni shemeji yetu sisi. Kwa kweli tulihuzunika sana, tulishindwa hata kujizuia, ilikuwa ni vilio na majonzi ya pande zote mbili. Maiti nyingine tuko ndani, iko ndani, tunasubiri kwenda kuzika, lakini na nyingine ndo hizo zinajitokeza hapo. Kwa hiyo tulisikitika sana. Kiujumla, siku ya Jumamosi tarehe 17 ndilikuwa sherehe yao ya ndoa. Ilikuwa inafanyikia pale Arusha kwenye kanisa la Mtakatifu nani sijui, sikuwepo, siwezi kulifahamu vizuri. Kwa hiyo Jumapili ndio ilikuwa siku yao ya kwanza kusherehekea ndoa yao wakiwa wawili. Lakini Jumatatu kunapokucha wakapatwa na taarifa ya msiba wa mtoto wa kaka yake na Noah ambaye alikuwa anaitwa Oswald Clemens amefariki, na wao wakawa wamejiandaa kwa ajili ya kuja kumzika mtoto wao. Bahati mbaya na wenyewe mauti yakawakuta njiani. Kwa hiyo tulisikitika sana kwa kweli. Tuna pengo kubwa sana katika familia kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye matatizo ya katika familia yetu. Alikuwa bega kwa bega na familia kwa kweli. Hivyo ni pengo kubwa alilotuachia. Kuliziba sio rahisi. Basi tunamwachia Mwenyezi Mungu tu ndiye atakayejua nini cha kutusaidia sisi kama familia. Huyu Noah ni mtoto wa mwisho kwa baba yetu sisi Sergeant. Mzee Sergeant alikuwa na wake wawili, mmoja ndiye aliyetuzaa sisi, lakini mke wa pili ndiye aliyemzaa Noah. Kwa hiyo alikuwa ni mdogo wetu wa mwisho kwa baba yetu Mzee Sergeant Sifu.